23.
24 anzia mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika wakisema kwamba yu hai. Na wengine walikuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema waliutazama mwili wa Yesu pale kaburini, hawakuona, bali walitokewa na malaika na kuwapa habari ya kwamba amefufuka. Baadaye Yesu aliwatokea na kufuatana nao, kisha akawafumbua macho na kujitambulisha kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu baada ya kufufuka alianza kuwatokea mmoja baada ya mwingine. Yaani watambue, walililinda kaburi, wakasema mjanja yule alisema atafufuka. Wakaweka maaskari wa Kirumi ili walinde lile kaburi, asije wanafunzi wake wakamuiba na kuzua kwamba Yesu amefufuka. Unaona imani zao za mashaka, lakini pamoja na kuweka askari wa Kirumi kulinda kaburi lile, wakati ulipofika shetani amenyang'anywa mamlaka huko kuzimu. Sasa Yesu akaondoka, akafufuka toka katika ule mwili wa kibinadamu, akatoka katika kaburi lile. Wanakwenda kuangalia, hawakumuona tena Yesu, bali waliziona sanda na wakapeleka taarifa kwa wanafunzi. Walipokuja wakakuta kweli Yesu amefufuka, hayumo kaburini. Wakarudi na mafuta yao. Wale akina mama walikuwa wamebeba mafuta, na yale mafuta wanatheolojia wanasema ni mafuta yanayofanya kwamba mwili usiharibike, mwili uweze kukaa kwa muda mrefu. Yale mafuta wa kumpaka Yesu, bali yale mafuta walirudi nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana tunasema Yesu ni kiongozi wetu, Yesu ni Mungu wetu, Yesu ni Bwana wetu, Yesu ndiyo atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Wamepita wengi chini ya jua, lakini Yesu ndiye pekee aliyesema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu hayumo tena kaburini, Yesu amefufuka, Yesu yu hai. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 20 anzia mstari wa 26 hadi 29. Yohana 20 anzia 26 hadi 29.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje? Mstari wa 26 hadi 29.
neno la Mungu linasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango ikafungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiyeamini, bali aminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema basi baada ya siku 8 Yesu aliwatokea wanafunzi wake wenye mioyo migumu kama vile Tomaso, na wengine akina Tomaso wako hapa, hawaamini ufufuo wa Yesu, wanakuwa ni watu wa mashaka, lakini Kristo tunatangaza ya kwamba yu hai. Yesu alipotokea kwa wanafunzi wale akawaita. Aliingia katika ile nyumba, alipoingia katika jengo lile milango ikafungwa. Akasema, Thomas, wewe umekuwa Uamini kama nimefufuka. Hebu leta kidole chako uingize ubavuni mwangu, uingize kwenye viganja vyangu, ndipo uthibitishe kwamba mimi ndiyo Yesu. Yesu Tomaso akasema, nimeamini Bwana. Kaambiwa ni heri wale walieamini pasipo hata kuniona. Mungu atusaidie sana. Heri mwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Heri mwamini Yesu afufuke ndani yako. Yesu akifufuka ndani yako utaona amani. Yesu akifufuka ndani yako utasikia shauku ya kumwomba Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Yesu akifufuka ndani yako utaona badiliko la kiroho. Yesu akifufuka ndani yako utaona viwango vya kiroho vinakuwa zaidi, na utaisikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Roho Mtakatifu utayasikia kutoka juu, maana Kristo amefufuka ndani yako. Naye anasema ya kwamba ninabisha hodi, mtu akifungua mlango wake, yeye na Baba wataingia na wataweka mikono ndani ya mtu yule, na mtu Baba Yesu na Baba wakiingia ndani ya mtu yule, utaona historia ya mtu yule inabadilika. Anakuwa ni mcha Mungu, anakuwa ni mtu wa kutafuta uso wa Mungu, anakuwa ni mtu wa maombi, anakuwa si mtu wa maneno mengi, hapendi kupotezewa siku kwa maneno ya kipuuzi puuzi, wala si mchonganishi, wala hana maneno maneno ya ajabu, maana Kristo amefufuka ndani yake. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Tomaso imani yake ilikuwa ni ya mashaka, na wengi kama alivyoshuhudia ndugu wanaitwa majina kina Petro, Yohana, Andrea, Jacobo, sijui nani, lakini hao ukienda kwa waganga, wapiga ramli, watazama nyota, unawakuta na wenyewe wapo. Imani zao ni za mashaka. Simama katika imani thabiti, umwone Mungu akitembea ndani yako, umwone Mungu akijitukuza, umwone Mungu akikuinua, maana imani iliyo thabiti yeye Mungu anapendezwa nayo. Yohana 21 mstari wa kwanza na wa sita, Biblia inasemaje?
Neno la Mungu inasema Yohana sura 21 mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, Nathanaeli wa Kana Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, itupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa nini Yesu alikuwa anawatokea baadhi ya watu? Yesu alitaka kuacha ushuhuda ya kwamba amefufuka, hayumo kaburini, kama baadhi ya Mayahudi walivyokaa na kulilinda kaburi, wakasema atakuja wanafunzi wake kuja kumuiba, halafu watangaze amefufuka. Walimuua, macho yote yalishuhudia. Walimchoma mkuki, macho yote yalishuhudia, na hata walipolazwa kaburini macho yalishuhudia. Lakini sasa alipofufuka akaanza kuwatokea. Alipokuwa anawatokea ili maandiko yapate kutimia, akawatokea wale wanafunzi. Biblia inasema Yesu baada ya kufufuka aliwatokea wanafunzi kule baharini walipokuwa wanavua samaki usiku wote, hawakupata kitu. Yesu aliwaambia, tupeni nyavu mkono wa kulia. Walipotii, muujiza ulifuata na wakavua samaki wengi kuliko kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anapenda kujidhihirisha kwako wewe mwenye moyo mgumu. Yesu anapenda kujifunua kwako wewe mwenye mawazo tofauti.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Mathayo 28 na kwenda kumalizia. Kwa kuwa muda wangu unakwenda zaidi, naomba nimalizie na mstari huu. Huo andika, utakusaidia huo mstari, uandike tu kwenye notebook yako. Naomba nimalizie mistari miwili. Kristo akifufuka ndani yako utamtumikia kwa mali zako. Kristo akifufuka ndani yako utaziona baraka za Mungu. Kristo akifufuka ndani yako wewe utakuwa ni mtu wa juu tu, wala si mtu wa chini. Maana ya Pasaka tuliona jana ni Passover. Wewe ni mtu wa kupita juu. Mkristo ni mtu wa juu tu, wala sio mtu wa chini. Katika biashara utakuwa wa juu, katika kilimo utakuwa ni wa juu. Watakuita mbarikiwa, watakuita mwana wa Mungu. Wewe ni mtu wa kupita juu. Utamwona Mungu anavyoamrisha baraka kwako ukimtumikia wewe pamoja na mali zako zote. Galatia 6 mstari wa 7 peke yake. Galatia 6 mstari wa 7. Soma
Kitabu cha Wagalatia sura 6,
mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaona neno hili Mtume Paulo kwa Wagalatia anasema hakika Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote kile. Sehemu nyingine anasema ni nani aliyetangulia kunipa nami nikakawia kumrudishia? Ni nani aliyetangulia kunipa? Mungu yeye ukimwomba anakupa. Bwana niponye, anakuponya. Lakini anaangalia moyo wako, utamrudishia shukrani kwa namna gani? Utathamini kile alichokutendea kwa namna gani? Na ukifanya kwa moyo uliye mkuu, tena kwa moyo wa kupenda, baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Maana kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Wewe mtolee Mungu, uzione baraka za Mungu. Huyu Kristo ndio wa kwanza kujitoa kwa ajili ya kutukomboa. Tulikuwa ni watu wa kukataliwa, tulikuwa ni watu wa kutengwa, lakini baada ya kuona kwamba binadamu anahangaika, binadamu anauana, binadamu anakwenda huku na kule, wanamtafuta Mungu lakini haonekani, alitumwa Yesu Kristo akafanyika kuwa daraja, na sisi sote tunapita katika neema hiyo ya baraka, na mkono wa Mungu unakuwa pamoja nasi. Hata wewe ukiamini kwa kile utakachokitoa kwa ajili ya ofisi hiyo na nyumba ya kulala wageni hapo, Mungu atakubariki sana. Kwa mfuko wa simenti utabarikiwa, kwa fedha zako utabarikiwa, kwa chochote utakachokitoa katika moyo, na Roho Mtakatifu anakuhimiza toa. Wengi wanakinzana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekubariki kwa vingi, Roho Mtakatifu amekuinua. Hebu jikubali kwamba Mungu amenibariki. Hebu jikubali kwamba Mungu kwangu ninamuona. Kuna wengine hawali, wewe unakula mpaka unatupa kipolo. Mtazama wengine wanapita hata majalalani kuokota mkate na vipolo vile. Lakini mshukuru Mungu kwa kuwa hali ulionayo Mungu amekuinua. Ni ahadi ya Mungu ameahidi nitawabariki, ni ahadi ya Mungu ameahidi nitawaponya, ni ahadi ya Mungu ameahidi nitaondoa magonjwa yote ya Kimisri. Magonjwa ya Kimisri ni ya namna gani? Ni uchawi umerushiwa, wakati wa ndoto umeota unakula nyama, kumbe unakula vitu vibaya, tumbo linaanza kuathirika, unaota uko kwenye sherehe, kumbe unalishwa vitu vya ajabu. Hayo ni magonjwa ya duniani. Bwana ameahidi kwamba atayaondoa kupitia sadaka yako, atakuponya kupitia imani yako. Yeye ndiye Mungu anasema msidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu, ukipanda kwa moyo wa ukarimu utavuna kwa moyo wa ukarimu. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na ule wa 7. Mr. John yupo hapa?